Online TV.
Swala jingine ambalo tumelizungumzia kwenye huu ubora wa huduma ni swala la kuendelea kudhibiti magonjwa ambayo yanaendelea kuwa changamoto, hasa hasa magonjwa ya milipuko. Wote tunajua kwamba nchi kadhaa sasa ziko zinaendelea kuwa na changamoto ya tatizo la COVID au Uviko 19. Tungependa kuendelea kwamba tunadhibiti uviko kama ambavyo tumeendelea kudhibiti kwa huu muda wa mwaka mmoja. Sasa hivi nchi iko salama, tumeweza kudhibiti ipasavyo swala la uviko kuliko nchi nyingine katika ukanda huu. Ni kweli kuna matishio kule nje kwenye nchi za jirani, lakini kwa hapa sisi tumeweza kulidhibiti ipasavyo. Sasa wito wetu kwa wananchi na kwa nyinyi wanahabari, sisi kama ndio ambao tunawalidi katika hili swala kama wataalamu, naomba wananchi waendelee kutusikiliza maelekezo ambayo tunayatoa. Moja, kwanza tuendelee kuchukua tahadhari juu ya uviko, tusiendelee kupuuzia, kwa sababu katika nchi zilizoko jirani na sisi kuna tishio hilo la milipuko kuanza kuongezeka, lakini sisi bado tuko salama sasa hivi. Sasa sisi tuzuie, tumeendelea kuzuia miezi yote hii, tuendelee kuzuia zaidi. Kwa hiyo tahadhari zote tuendelee kuzichukua. Mfano, mifumo ya kunawia maji iendelee kuimarishwa kwenye taasisi zote, kwenye maduka, kwenye masoko. Na hapa tumeshawaagiza waganga wakuu wa mikoa na wilaya waendelee kusimamia katika mikoa yao kwamba kwenye ambapo kuna mikusanyiko ya watu lazima pawepo na sehemu za kunawia mikono. Tusije tukalegeza katika hilo swala, kwa sababu kunawa mikono pia kunatukinga na magonjwa mengine kama kipindupindu au magonjwa ya kuharisha na magonjwa mengine ya kuambukiza. Kwa hiyo ni advantage kwetu kuendeleza huo utamaduni na iwe culture yetu. Lakini la pili, pale panapolazimika pia tumia barakoa kama kuna msongamano. Mfano kwenye sehemu mnaenda kwenye msiba, mnatuona sisi hapa kwenye mkutano tuko wengi, ndio maana mnatuona tumevaa barakoa. Hii ni sehemu ambayo lazima mna msogeleano wa karibu sana, iko justifiable utumie barakoa. Lakini barakoa ipi? Barakoa tunazo zinazotengenezwa hapa ndani. Hii nilionayo hapa imetengenezwa na MSD, inachapa hapa MSD. Muhimbili wanatengeneza pia. Na hizi zina ubora mkubwa sana hizi, kama vilivyo viwango vya kimataifa, na hatuna haja ya kusosi nje kwa ajili ya barakoa. Tutumie barakoa zetu kwa ajili ya kujikinga pale panapohitajika. Lakini sasa tuzingatie pia tunazitupa wapi, disposal. Si ukitumia barakoa unaiacha hapo hapo au unairusha, watu wanakuja kuhangaika kuitoa pale. Tuweke mifumo mizuri ya mahala pa kudispose hizi barakoa. Hata maji tunayonawa kwenye madumu yetu, pawepo na mahali ya kwenda kuyamwaga mahala pazuri, sio kumwaga kila sehemu. Kwa hiyo disposal pia izingatiwe na maafisa afya wetu, maafisa mazingira watusaidie kwenye hilo, kuongoza wananchi wapi pa kudispose hivi vitu. Lakini swala la tatu, hii misongamano pia tuepuka ambayo sio lazima. Lakini pia tumesisitiza kwamba fanyeni mazoezi pia na kupata lishe iliyo nzuri. Na wale ambao wana magonjwa ya muda mrefu waendelee kuhakikisha kwamba wanatumia dawa vizuri, wanadhibiti magonjwa yao vizuri, wana manage. Lakini pia wanapopata shida au kujisikia kuumwa waweze kuwahi kwenda kwenye vituo vya afya mapema kwa ajili ya kuhudumiwa. Lakini vile vile swala jingine katika utoaji wa huduma ni swala la kuendelea kupunguza vifo vya mama na mtoto. Hili ni kipaumbele kwetu. Ni kweli tumepunguza kwa kiasi fulani, lakini kulingana na uwekezaji ambao tumeuwekeza katika sekta ya afya, ningependa kuona vifo vya mama na mtoto vinaendelea kushuka zaidi. Na hili Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameshasema pia ni ajenda yake ambayo ni kipaumbele, na sisi tumeendelea kuitekeleza na tunaitekeleza kwa kasi zaidi, kuendelea kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Na tumefanyeje sasa? Imegawanya nchi katika kanda 8 za kimkakati. Kama zilivyo kanda za polisi, na sisi tumeunda kanda zingine za kimkakati za kudhibiti vifo vya mama na mtoto. Mwezi wa pili tulifanya mafunzo, tukaelekezana, tukaweka mikakati. Sasa hivi tunaenda zaidi sasa kuitekeleza hiyo mikakati ya kikanda. Kwa sababu tumeamua kuweka kikanda kwa sababu gani? Mazingira yanatofautiana yanayochangia vifo vya mama na mtoto katika mikoa ya kusini mfano yanaweza yasiwe yanafanana ya Dar es Salaam. Kwa hiyo huwezi ukatumia mbinu hizo hizo unazotumia Dar es Salaam kudhibiti vifo vya mama na mtoto unavyotumia kule mikoa ya kusini. Zingine zinaweza zikafanana, lakini zingine zinaweza zikahitaji kuwa modified kulingana na yale mazingira na kulingana na watumishi waliopo kule na vitendea kazi. Lakini pia tumeagiza kwenye hili swala la magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, NCD. Hili pia ni ajenda yetu ya msingi katika utoaji wa huduma, kwamba pawepo na coordination ya kuwaongoza wananchi kuchukua tahadhari za kujikinga na magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, kuyazuia yasitokee. Namaanisha hapa kisukari, pressure, moyo na kansa na ajali. Ajali nao ni mojawapo, sisi tunaita ni ugonjwa pia huo, iko kwenye NCD. Sasa hili la ajali nalo inabidi tuliwekee msisitizo wa kuzuia ajali sio zikawa nyingi. Sasa hivi ajali zimeanza kuongezeka. Wananchi tuwaombe madereva wetu waendelee kuchukua tahadhari zote, kwa sababu anapoumia kule, sisi huko ameshaingia kwenye NCD, atapata fracture, atapata nini. Kwa hiyo hili nalo tunataka sasa wananchi wahamasishwe zaidi kwa kutumia mbinu mojawapo ambayo tumeiagiza ni ya kutumia vilabu au clubs. Zianzishwe clubs mbalimbali katika level za kuanzia vijiji, mitaa, wilaya, kwa watu wenye interest za kuhamasisha watu kujikinga na haya magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Mfano kufanya mazoezi, wanakuwa wanakutana kila mara, kila wiki, hata mara 3 au mara 4 kwa wiki. Vile vile kuacha kuvuta sigara, kutokunywa pombe kwa kupindukia, lishe bora, kuepuka matumizi mengi sana ya vyakula kama vya chumvi na vyenye mafuta mengi, tumia mchemsho. Kwa hiyo hayo ndio ya msingi ambayo tunataka sasa marehemu wetu waganga wakuu wa mikoa na wilaya waweze kuyasimamia, kuwa na hayo makundi. Lakini pia hospitali zetu, kwa wale ndugu wanaenda kusalimia wagonjwa, wapewe nafasi ya kupimwa ya bure, kuweza kuonekana kama wana magonjwa haya na kupewa huduma zinazostahili. Lakini pia kutakuwa na kempu za bure za kila mara katika mahospitali yetu kwa ajili ya upimaji wa magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Lakini la mwisho ni la ubora sasa, ambao ni ubora wa huduma. Unaweza ukawa na hospitali nyingi sana lakini hazina ubora. Watu wanalalamika. Kwa hilo nalo tumeliwekea mkakati wa kuwa na timu zetu za kwenda kusimamia, za kuaudit, za kwenda kukagua huduma zetu na kushauriana na wataalamu wafanyakazi wenzetu jinsi ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na huduma ambazo ziko bora. Kuna customer care nzuri, lakini pia mtu anapata huduma kwa wakati, lakini pia vitu vyote anavipata pale bila kuhangaika kuzunguka, lakini pia kwa usahihi. Kama anaumwa hiki kweli agundulika anaumwa hicho, vipimo vifanyike, vipimo kwa haraka apate majibu na dawa apate kwa muda unaostahili. Lakini pia madaktari wetu na manesi, watu wa maabara na wengine wote waweze kumpa huyo huduma katika kiwango cha kinachotakiwa. Lakini la mwisho kwenye utoaji wa huduma ni swala la ambalo Mheshimiwa Rais amelielekeza hata jana tena, swala la maiti. Swala la maiti ameshatoa maelekezo kama hakuna kuzuia maiti. Na hili tangia muda tumekuwa tukitoa maelekezo kwamba hakuna maiti ya kuzuiwa katika vituo vyetu vya afya. Tumetoa mwongozo na barua tumeshapeleka tangia jana kwenye vituo vyote kuwakumbusha tena hilo, kwamba tusiye tukasikia tena mwananchi analalamika kwamba marehemu wake amekatazwa kutoka kwenye mochwari.
Ya kituo cha afya chochote ndani ya hii ardhi ya Tanzania. Ila tuweke utaratibu tu mzuri wa kama mtu mgonjwa na nani marehemu alitibiwa na hospitali ikaingia gharama, basi hizo gharama ziwekewe utaratibu mzuri wa kuzi recover kupitia ndugu zake na kupitia viongozi tulionao katika mitaa yetu na katika vijiji vyetu. Kwa hiyo hatusemi kwamba watu wasilipe wanapopewa huduma ambao hawana bima, basi uwekwe utaratibu kwanza wa kulipa mtu kadri anavyopata huduma ili kuepuka kuja kudaiana kama bahati mbaya ikitokea mtu amefariki. Kwa hiyo sasa hivi huo mwongozo utaanza kutumika, lakini tangia jana tusisikie mtu yoyote au kiongozi yoyote au kiongozi wa mochwari au hospitali yoyote anazuia maiti yoyote kwa sababu zile zozote zile. Kwa hiyo ni swala la mwisho katika swala la uboreshaji.
Your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.